Nimekushirikisha hili jambo kwa sababu ninakuamini. Pesa ziko ndani, yaani sio pesa, fedha. Unajua milioni 100 lazima umtafute mtu unayemwamini akupe mawazo, akupe akili za namna ya kuitumia. Fanyeje?
Kwanza mimi katika fedha, unaona bwana, mimi nitakushauri vitu vya kujenga vya msingi.
Sawa.
Kwanza hapo sio sehemu ya kwenda kuongelea hapo. Cha kwanza kabisa twende baa, si ndio bwana? Na kukaa baa, mipango ya hela inajadiliwa baa. Piga raundi ya kwanza, piga raundi ya pili, piga raundi ya tatu. Hapo sasa tuna watoto sasa, totos hapo, mimi mmoja, mwingine hapa, na wewe mmoja, mwingine. Yaani hapo mipango haijaanza, maongezi ya hela, umeona bwana, mademu yani, halafu Wanawake, umeona bwana.
Wanawake.
Kinachofuata tukianza kulewa sasa, tumeanza kulewa, ndio tuanze kuongelea masuala ya pesa. Cha tatu, nunua kilo 20 za mchele, weka ndani. Mayai tray tano weka ndani, kipita yai kirudi yai, kipita yai kirudi yai.
Ndugu
Kreti la soda weka ndani, umeelewa? Soda, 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 soda. Halafu kitu kingine cha msingi sasa, umeona bwana, tafuta mademu hapo wawili, mmoja mpangishia kulia, mwingine kushoto juu, unakuwa kulia kushoto, kulia.
Ndugu yangu.
Hiyo ndio hela eh.
Nakuja.
Umeona? Umeona ushauri?
Kwa ushauri huo na
Eh, leta hela baba. Pata hela mwenyewe hujaanza kusema ngoni kushauri. Wewe hela ni ya kwako ni kushauri. Jenga ndio na hela sema brother Kecha kwa ya kwako. Mimi nibaki. Wewe unanitishia hela ni kushauri.